Awali kujitambulisha, Mara Chacha Yusuf. Napenda kumuuliza Mheshimiwa mtendaji, sisi ndo mafundi tuliojenga kile choo awali. Kuna pesa tulikuwa tunazidai shilingi 47,000, na hapo nimesikia katika matumizi kuna shilingi 45,000 zinatajwa kwa mafundi walioanza kile choo kwamba tulilipo mafundi, na mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi, Mheshimiwa mbunge, hatujalipo hata senti 100 katika hizo hela ambazo tunadai. Nadhani mimi kero yangu ni hiyo. Asante.
Tunaomba uangalie panga safi kwanza, ingekuwa na uwezo hata mtendaji, tunaomba tuondolee uchafu.
Samuel Kihongwe, Samuel. Kwa majina mimi naitwa Kihongwe Amra Kihongwe. Mimi nilikuwa napenda kutoa ushauri wa dakika moja, tusipoteze muda, jua linaelekea kuzama. Mheshimiwa mbunge, wewe pamoja na diwani mlioko mbele zetu, kama mmeshindwa kumuondoa huyu Mogesi kwenye kijiji hiki, maendeleo hayaji.
Kwa majina naitwa Thomas William Nyakao, ni mkazi wa Nyarwana. Nina maswali kama mawili kwenye upande wa mapato ya kijiji. Mtendaji kasoma mapato, kasema wanakusanya mapato kutoka mgodini 1,700,000. Nauliza hiyo ni kwa mwaka au ni kwa mwezi? Swali la pili, mimi niliyesimama hapa ndio tulioanza kujenga ile choo. Huyu mwenzangu aliyesimama kwa mara ya kwanza ndio mafundi wa mara ya pili waliokuja kujenga choo baada ya sisi kutokulipwa hela yetu. Tulijenga choo tukiwa wakiwa mafundi wawili na wasaidizi wawili. Jumla hela ilikuwa ni shilingi 60,000, lakini hatukupewa hela. Zaidi tulikuwa tunazungushwa kwamba mhazina ndiye ana hela, mara mtendaji ana hela, mara mwenyekiti ndiye ana hela. Naomba hilo swala liangaliwe.
Pamoja na mheshimiwa diwani. Kwa kweli kijiji cha Nyarwana hakiwezi tukafanya maendeleo wananchi wa hapa. Tatizo kubwa ni mwenyekiti wa kijiji na katibu wake. Likizingatiwa hilo, viongozi hao wakahamishwa au wakatupiliwa mbali, maana watakapohamishwa kwenda sehemu nyingine, ina maana wataenda kufanya hayo masuala yao. Ngoja niwaambie, kuna siku moja tumekaa mkutano hapa, mtendaji akasema, tukamuuliza maswali, kuna pesa za wazee, kuna pesa ambazo watu walikuwa wametozwa nzagu kwa ajili ya tuhuma mbalimbali. Kila mmoja alikuwa anatozwa 500,000, 1,000,000. Pesa hizo wazee walipeleka kwenye ofisi ya kijiji pale. Hizo pesa baada ya kupeleka kwenye ofisi ya kijiji, vile vile, mheshimiwa mbunge, naomba unisikilize kwa makini sana. Ule mgodi uliopo pale, kuna mawe yanachukuliwa pale. Kipindi hicho kuna magari yalikuwa yanachukua pale mawe, lakini kila gari iliyokuwa inasomba pale inapeleka Nyamongo ni shilingi 5,000 kila gari. Ikisomba mawe kutoka mgodini inapeleka kule. Lakini gari hizo kwa siku zilikuwa ni gari tatu. Zingine na gari zingine zilikuwa zinaenda Musoma. Gari lililokuwa linaenda Musoma ni magari mawili. Lakini kila gari ilikuwa kwa siku, kila trip inachukua shilingi 20,000 kila trip kwenda Musoma. Lakini hizo pesa zote kwa siku hayo magari yanarudi hata mara tano. Lakini tulipojaribu kuuliza maswali hayo mtendaji na mwenyekiti wake, mwenyekiti alituambia, mtendaji alituambia hivi, hapa mmegonga kwenye tundu la shindano, hapa mpiti. Leo naomba kidogo. Leo hii mwenyekiti katibu anasoma kitu ambacho hakipo kabisa. Hayo ni mambo ya kupumba pumba tu, wanakuja kutusomea. Wangeanza jinsi magari yale yalisomba pale, mambo yote wakatuambia kwa siku yale magari yalikuwa yanarudi, kila gari tripu tano tano zinaenda kwa magari matatu yanarudi mara 15, za kwenda mjini Musoma zinaenda mara tatu. Hayo mapesa yote tukaelewa hizi pesa kwa mwezi tulikuwa tunakusanya kiasi gani, wana watu waliokuwa wanaletea pesa. Lakini tulipokaa mkutano hapo, anatuambia hapo mmegonga kwenye tundu la sindano.
Namna ambavyo unaweza kumuondoa mwenyekiti. Si unielewa, sio? Sasa ukishika maiki ukasema eti mwenyekiti, mbunge na diwani, unamuondoaje mwenyekiti wa kijiji hapo? Tunawasikiliza, mlete hoja. Na hoja zenyewe sio na ushahidi.
Lazima uthibitishe. Ukimwonea mtu hapo ataenda mahakamani na atashinda kesi, atakwambia je, mmeniondoa madarakani kinyume na utaratibu. Ukienda hakimu hapa Nyamwaga tu anakusomea sheria. Kwa hiyo nimewashauri vizuri, kama hatukupata data za kutosha tunaweza kwenda kujipanga. Sasa kwa mfano mambo yafuatayo hapa. Mimi niulize swali. Hii taarifa ni ya 22 23. Nikauliza taarifa ya 20 21 iko wapi? Taarifa 21 22 iko wapi? Mimi nimejibiwa kwamba mlishasomewa mkaipitisha hapa. Ndio kishajibiwa hapa na mkupinga. La kwanza. La pili, anasema mtendaji kwamba njia haikuuzwa. Nyie mnasema iliuzwa. Nitakuuliza, leta mkataba wa mauziano. Ndio sheria. Sio kwamba ukisema Waitara ni mwizi anakuwa mwizi, hapana, kama unanitungia. Kwa lazima tuchambue namna ya kufanya kazi vizuri. Amesema mlifanya mkutano hapa, lakini huyu ambaye anasema ni mdau wa maendeleo alikuja akasema hakuuza. Anayetuambia kwamba njia imeuzwa ni nani? Sio kama tunaelewana. Haya ni mambo ya kisheria, na mkutano huu viongozi wa serikali wanaujua kwamba nataka niwasikize watu wa Nyarwana kuniambia kwamba hautafanya maendeleo, kwamba mpaka watu waondolewe. Nitakwambia fuata utaratibu ili muondoe madarakani. Kwa hiyo nataka mnisaidie nikienda kujenga hoja kwenye mamlaka niwe na hoja za kimsingi. Haya naye kuuliza wataambia mheshimiwa mbunge, umekuwa naibu waziri wa TAMISEMI, sheria inasemaje? Ndio maana mwanzoni nikawashauri tufuate hiki, tufuate hiki.